Mshirakandi anacheza kona fupi na Morris. Morris anajaribu kuingia mwenyewe, nafasi nzuri sana. Mshirakandi! Oh, on goal! On goal! Serengeti Boys wanaomba radhi kwa Tanzania. Hiyo ni ishara ya kuomba radhi kwa Tanzania kwa matokeo waliyopata dhidi ya Uganda katika mechi ya nusu finali. Tanzania goli 1, Rwanda ama Nyigu wadogo hawa. Angalia, Morris aliingia, Mshirakandi akapiga chini ile, akaudeflect ama akaupoteza mwelekeo mlinzi ule, akaweka kambani. On goal.
Si kwamba wamebahatisha, si kwamba wamebahatisha, ila ni shambulizi ambalo wamelipanga
Wacha tuone kama wataweza kuitumia vizuri sana hii friki, kama watacheza ndivyo sivyo. Refa anasema chezeni. Sazimufura cheza goalkeeper Mwinyi Yahya kona. Kaliwekewa moto wa kweli kweli, alipenyeza kiaina sana huyu Kedi Sazimufura.
na ni mkwaju ambao Mwinyi alifahamu kwamba hili shuti lazima niliachie, ni la moto, nisiwe kama Karius wa Liverpool.
Kedi Sazimufura. Ah, refa anasema nini? Ni mkwaju wa penalty. Ni mkwaju wa penalty. Moja kwa moja, one against one. Kedi Sazimufura. Mbili. Wanasawazisha goli hapa. Wanasawazisha Rwanda. Captain yule kwa mkwaju wa penalty Kedi Sazimufura anatumia nafasi ile sasa. Scoreboard ni 1-1, Tanzania 1 Rwanda 1, kuwania nafasi ya tatu ya mashindano haya, hasa Tanzania ambao wanajiandaa vizuri wakiwa ni wenyeji, na hii ndo tukio lenyewe. Jefferson yule kwa ni penalty dhahir.
Naam, ni Jefferson. Ni Jefferson, mpira ulimbabatiza mkononi, lakini penalti nzuri sana ya Kedi, nahodha wa Amavubi Amanyigu watoto, ambapo alimpoteza, alimpeleka Malikiti Mwinyi Yahaya. Matokeo hivi sasa ni 1-1, bado dakika zinatosha kabisa kwa Serengeti Boys kutafuta goli jingine, lakini pia hata Rwanda nao kuweza kufanya mambo mengine
Referee anasemaje? Penalty. Tofauti ya dakika moja tu, Tanzania nao wanapata penalty. Kevin John yuko chini anavyobingirika kule kama nyoka aliyomwagiwa mafuta ya taa. Referee amesema weka hapo. William Oloya, mlinzi yule Innocent Mariza alinyosha mikono akamwambia, referee akamwambia hakuna, weka hapo mkwaju wa penalty. Ni mkwaju wa penalty na unapigwa na Captain Maurice Abraham, captain wa Serengeti Boys Maurice Abraham kwa mara nyingine tena anaomba radhi, anaona hawajaridhika. Ni goli la pili kwa staili ile ile ya kushangilia. Wanaomba radhi wa Tanzania kwa kupoteza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Uganda. Penalty nzuri sana.
kabisa. Ukimwangalia Inomariza huyu alimkwatua Kelvin John, aliukosa ule mpira na ni penalty dhahiri kabisa, akampeleka Malikiti mlinda mlango hakizima, na akawa hana la kusema, amekwenda kulia yeye, mpira umekwenda kushoto. Ni penalty nzuri sana ya Morris
Ambia sasa uchezwe. Kedi anaitenga pembeni huku, weka chini kule, 2-2. Mpira umekwenda chini chini mithili ya nyoka anaitambaa. Ni mlinzi ule Jai Shimwe, mlinzi wa kushoto wa Rwanda, ana level scoreboard 2-2. Nyigu wadogo wamechechemaa. Angalia, alikuwa amecheza uzuri kabisa free kick ile. Kedi Sazimufura akaichinja kama vi fulani hivi, ukamkuta Jai Shimwe akapiga shuti la chini chini, 2.
kweli kabisa.
Nafasi wanatengeneza nzuri kabisa hii. Weka ndani kule kutiza nafasi nzuri mno ile. Salum Milinge. Salum Milinge anapoteza nafasi ya kuitenganisha mechi hii.
Salum Milinge bila shaka hii nafasi anaweza kaiota usiku hii leo, kwa sababu ilikuwa ni nafasi nzuri sana na ni ya mwisho, na alikuwa na yeye na mlinda mlango, ni lazima ataiota usiku wa leo, kwa sababu alikuwa peke yake na alikuwa na nafasi.
Na ilikuwa ya mwisho.
Hebu angalia nafasi ilipigwa Majalo Mshirakandi akaigonga, Salum peke yake alikuwa anatakiwa kuufunika tu ule mpira, kutikisa nyavu. Hata mwamuzi alikuwa ameshajiandaa kupiga kipenga cha kuweka mpira kati, lakini ndio hivyo, Salum Milinge ule mpira ukaparaza paraza nyasi na Mlinda mlango huyu akauwai wa timu ya taifa ya Mavubi ama Nyigu watoto.
Na kandanda imeshamalizika kwa dakika za 90 za kawaida. Sasa ni mikwaju wa penalty 1-1. 2-2, mechi imemalizika. Captain wa Rwanda Kedi Sanzimufura anaenda kufungua pazia la mikwaju ya penalty. 1, 2. Kedi kampoteza golikipa, amesimama tu anaona mpira ule unakwenda nyavuni. 1. Kedi anapata mkwaju wa penalty.
Mpeleka malikiti Mwinyi Yahya ambaye hivi sasa hakutaka kuruka sana, aliishia tu kuweka pozi kama anataka kupiga picha. Salum Milinge bado ana kumbukumbu ile nafasi aliyoipoteza, na kocha ameamua kumpa nafasi ya kwanza kuweza kusahihisha makosa yake. Pengine tuone
Nafasi hiyo kwa Serengeti Boys, Salum Milinge mwana ukome, goalkeeper aliiona, lakini kasi ya mpira ule hakuwa na cha kufanya. 1-1. Cha unapiga mpira unakuwa na nguvu, hata kama kipa atauona kama hiyo, ukidelay kidogo tu, sekunde moja tu, goli. Wenzake wanasema ka angalau. Nafasi hiyo kwa Rwanda, weka penalty, anacheza goalkeeper anapoteza mkwaju wa penalty. Rodrigue Singizwe, Rodrigue Singizwe.
alipiga vizuri sana Rodrigi, lakini lazima umpelekee sifa Mwinyi Yahya. Mkono wake wa kulia akauacha, akaurusha juu na akauondoa mpira ule, na ulikuwa na nguvu kwa sababu umeenda kupiga posti, lakini mkono wa Mwinyi Yahya aliugonga kwa nguvu ule mpira. Lazima umsifu Mwinyi Yahya.
Morris Abraham sasa tapigaje sasa? Morris, kipa amekwenda Mbagala, mpira huo unakwenda Ubungo, kampoteza uzuri kabisa Morris Abraham. Penalty ya pili kwa Tanzania wanapata. Wacha tuone mambo yatakuwaje. Mwangalie Peter Manyika, mlinzi yule, weka penalty nzuri sana. Jean Ishimwe, Jean Ishimwe anaweka penalty nzuri.
Na Mwinyi Yahya alikwenda pembeni tu kidogo akapotea, na alivyopotea mara ya kwanza na ndivyo alivyopotea namna ile ile, hakutaka kuruka sana kujisumbua. Ilikuwa ni penalti nzuri sana kwa Rwanda.
Penalty ya tatu kwa Tanzania, Bernard Paul Castor anamtishia tishia hivi kama Simba. Castor, penalty ya mwendo kasi, kapiga juu kabisa. Tanzania anakosa penalty. Sasa ni 2-2. Anamtishia Clave Kazungu, cheza goalkeeper anasema penalty ya pili. Mwinyi Yahya anaonesha umaridadi sana katika milingoti mitatu. Mwinyi Yahya, goalkeeper wa Serengeti Boys.
Mikono yake na akaiondosha. Pengine ni mafunzo mazuri unayopata kwa Peter Manyika, kwa sababu enzi zake alifanya makubwa naye katika kuokoa michomo ya matuta kama hii.
Kevin anakwenda kucheza penalty ya nne. Huyu ndo super striker, ni nyota kweli kweli wa Serengeti Boys. Kevin, penalty nzuri kabisa. Kevin John anakuambia, anaambia namba 10 hii, penalty nzuri kabisa.
Ama kwa hakika ameitendea haki, alipeleka katika nguzo ya kushoto pembezoni kabisa. Na mlinda mlango huyu Pierre Ishimwe akashindwa kuufuata ule mpira
Eric Niyonsenga kikosa, game over. Niyonsenga ameiweka mechi endelee, ama mikwaju ya penalty iwe on. Amepata
kujihakikishia. Ukiangalia alimpeleka kabisa upande wa kushoto kwake, na Mwinyi akapotea kabisa. Penalti nzuri sana aliopiga Eric Niyonsenga.
penalty ya matumaini kwa Tanzania. Uwanja wote unamsubiria yeye aweze kuacha furaha hapa ama iwe tofauti. 1, 2, 3. Ali! Tanzania washindi wa nafasi ya tatu, anaruka somersault na kuvua jezi yake ile kwamba mimi ndo Ali Hamis Rutibinga ambaye anaweka rekodi uwanja wa Taifa Dar es Salaam kuwapa Serengeti Boys nafasi ya tatu katika mashindano haya. Wanachapa, angalau wamekuwa nafasi ya tatu vijana wa Serengeti Boys. Ali Hamis Rutibinga.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.